Zamani sana katika nchi ya Israeli kulikuwa na kipindi kigumu. Watu wa Israeli walikuwa wanaishi chini ya hofu kubwa. Maadui wao Wafilisti walikuwa na nguvu nyingi na waliwatesa kwa muda mrefu. Lakini wakati mwingine, katika nyakati ngumu zaidi, ndipo shujaa huzaliwa. Katika familia moja ya kawaida, mtoto wa ajabu alizaliwa. Mtoto huyo angekuwa na nguvu ambazo dunia haijawahi kuona. Jina lake lilikuwa Samsoni. Kabla hata hajazaliwa, Mungu alikuwa tayari amemchagua Samsoni kuwa mtu wa pekee. Malaika alimwambia mama yake kwamba mtoto atakayemzaa atakuwa maalum na
Atakuwa chini ya agano la Mungu maisha yake yote. Nywele zake hazitakatwa kamwe.
Ilikuwa ishara kwamba maisha yake yangekuwa tofauti na ya watu wengine. Kadri Samsoni alivyokuwa, nguvu za ajabu zilianza kuonekana ndani yake. Samsoni alipokuwa kijana, watu walishangazwa na nguvu zake. Siku moja alipokuwa safarini, simba mkali alimrukia ghafla. Lakini kwa nguvu alizopewa na Mungu, Samsoni alimshinda simba huyo kwa mikono yake mwenyewe. Watu wa kijiji walianza kusema kwamba hakuna mtu kama Samsoni na kwamba yeye ni shujaa wa kweli. Hata hivyo, pamoja na nguvu zake zote, Samsoni alikuwa na udhaifu mmoja. Hakuwa mwangalifu katika maamuzi yake. Wafilisti walimchukia sana Samsoni kwa sababu kila mara alipigana nao na kuwashinda. Viongozi wao waliamua kufanya mkutano wa siri. Walisema kwamba
Hatutaweza kumshinda kwa nguvu, lazima tupate siri ya nguvu zake.
Walijua kwamba kama wangegundua siri hiyo, wangeweza kumshinda. Na hapo ndipo walipoanza mpango wao. Siku moja, Samsoni alikutana na mwanamke aliyemvutia sana aliyeitwa Delila. Delila alikuwa mrembo na mwenye mvuto mkubwa. Wafilisti walimfuata kwa siri na kumwambia,
Tafadhali tafuta siri ya nguvu za Samsoni. Ufanikiwa nitakupa fedha nyingi sana bibie.
Delila alikubali kufanya hivyo, na hapo ndipo hatari ilipoanza. Siku moja Delila alimuuliza Samsoni, niambie ukweli, nguvu zako zinatoka wapi? Samsoni hakusema ukweli mara moja. Alisema kwamba kama mtu angemfunga kwa kamba mpya angekuwa dhaifu, lakini alipofungwa kwa kamba hizo alivunja kwa urahisi. Wafilisti walishangaa sana. Hata hivyo, Delila hakuacha kuuliza. Kila siku aliendelea kumuuliza swali lile lile mpaka Samsoni akachoka. Baada ya siku nyingi, Samsoni aliamua kusema ukweli. Kwa sauti ya kuchoka, alimwambia kwamba siri ya nguvu zake iko kwenye nywele zake na kwamba zikikatwa angekuwa dhaifu kama mtu mwingine. Huo ulikuwa mwanzo wa mwisho wa nguvu zake. Delila sasa alijua ukweli wote. Usiku mmoja, Samsoni alikuwa amelala usingizi mzito. Delila aliita watu kwa siri na nywele za Samsoni zikakatwa. Kisha Delila alipaza sauti akisema kwamba Wafilisti wanakuja. Samsoni aliamka akidhani bado ana nguvu zake. Lakini safari hii mambo yalikuwa tofauti. Nguvu zake zilikuwa zimeondoka. Wafilisti walimkamata kwa urahisi na kumfunga kwa minyororo. Walifurahia ushindi wao na kusema kwamba hatimaye wamemshinda. Samsoni alipelekwa gerezani na kulazimishwa kufanya kazi ngumu. Lakini kulikuwa na jambo moja ambalo hawakulitambua. Nywele zake zilianza kukua tena. Akiwa gerezani, Samsoni alianza kufikiria maisha yake. Alitambua makosa aliyofanya na kwa mara ya kwanza alimwomba Mungu kwa unyenyekevu.
Ee Mungu, tafadhali unikumbuke. Nipe nguvu mara moja zaidi.
Wafilisti waliandaa sherehe kubwa, wakisherehekea ushindi wao dhidi ya Samsoni. Walimuleta ili kuwaburudisha watu.
Lakini Samsoni alikuwa na mpango mwingine. Aliomba asimame karibu na nguzo za jengo. Samsoni aliweka mikono yake kwenye nguzo hizo. Kwa nguvu zote alizokuwa nazo, alisukuma. Jengo lilianza kutikisika na baada ya muda mfupi likaporomoka. Katika tukio hilo, maadui wengi waliangamia na hadithi ya Samsoni ikawa mojawapo ya hadithi maarufu zaidi duniani. Hadithi hii inatufundisha mambo makubwa sana. Nguvu bila hekima inaweza kuleta matatizo. Siri muhimu zinahitaji kulindwa. Na hata baada ya makosa makubwa, bado kuna nafasi ya pili. Kwa sababu wakati mwingine ushindi wa kweli huanza pale mtu anapotambua makosa yake na kuamua kubadilika.